Muna kuhisi master na ngaa ndio tunaongea pale, ile ni mwemuko, eza mwemuko kaka, eza lika susute, ile ni mwemuko, hamuna kitu ingine master na ngaa, ile ni mwemuko. Haya, machi sababu iliyopelekea machi kuahirishwa kitu gani? Simba ameenda pale kikanuni kufanya mazoezi, wamefanywa vurugu. Baada ya kufanywa vurugu, wa viongozi wao waka screenshot anwani ya TFF wakaposti mtandaoni zao, wa Alikamwe wa Priva wanane, wakasema kama mna malalamiko pelekeni wapi? TFF. Na kweli sisi tukachukua hiyo ushauri, tukachukua malalamiko zetu tukapeleka kwa wasimamizi TFF, bodi ya ligi. Wao walivyopitia wakaona pana haja hii machi kusogezwa mbele. Imesogezwa mbele, imesema hamuna machi. Unachukua timu unapeleka uwanjani. Hamuna maafisa wa michezo, hamuna marefali, unataka point, manake hamuna machi. Unaingia uwanjani pale na kitu gani alafu unataka upewe point tatu. Hiyo point tatu ya wapi? Machi ipi? Ya chumbani? Machi ya wapi? Unataka eti nimenyimwa haki. Haki gani? Hiyo haki. Pale kama pangekuwa na marefari wako pale baada ya 30 minutes, dakika 30 hawajatokea wapinzani, refa ndio anaamua ile match iishe, mpinzani anapatiwa goli tatu pamoja na point tatu. Sasa hiyo kitu haikutokea, manake match haitambuliki na bodi ya ligi. Na leo hii Yanga wakisema kwamba wanataka TFF iondolewe, hawatambui viongozi wa bodi ya ligi. Kweli? Yani timu moja ndio itoe viongozi. Ligi inao timu ngapi?
16.
Ya Tanzania iko chini ya bodi ya ligi. Alafu kuna ligi ya Championship iko chini ya bodi ya ligi na ina timu ngapi?
16.
Alafu timu moja itoe viongozi. Timu 32 zote zinasema nini kuhusiana na viongozi wa bodi ya ligi? Hawajasema Yanga hasa nani? Kwamba Yanga ndio itoe viongozi wa bodi ya ligi kwa sababu ambao hata haeleweki. Kuna mtu amenufaika na Yanga, amenufaika na bodi ya ligi kama Yanga. Machi ngapi tunaona inafanyika uovu, vitu ya pembeni pembeni kwa sababu ya wao. Alafu tena tu mnakuja hapa mnaongea za maloba loba za nini?
Au sio?
Acha maswala za mwemuko, tusogee mbele, tufuate kanuni na serikali iwachukulie hatua kali viongozi wa Yanga.
Ngoja Mandala, Mandala.
Ulisikia mashabiki wa Simba wanasema hatuchezi?
Tutasaidiwa kwenye comment hapo chini.
Sio tusaidiwe.
Kwenye comment hapo chini.
Elewesha dunia elewe mwandishi. Usiseme wao ulikuwepo Tanzania hapa. Nimeuliza swali 2021 mechi iligairishwa na Simba ilikuwa na haki ya kupewa pointi 3 kwa sababu marefa na malizimeno alikuwepo. Hiyo Yanga anadai pointi 3 kikanuni za kimpira, na ndio maana Takasi alivyoenda mechi faili lao limetupwa. Faili la Yanga halina fact yoyote kwa sababu nisikilize, wameenda kafu wanadai pointi 3, tumeonewa.
Walilalamikia zaidi nini? Walilalamikia nini? Walilalamikia nini?
Wakaambia okay sawa, tunaomba proposal ya bodi ya ligi yenu tuone. Walikuwa nayo?
Yanga walilalamikia nini?
Jibu swali, walikuwa nayo na taarifa kama Yanga walikuwa nayo?
Mimi sikumbuki.
Ukumbuki bwana, kwani Yanga walivyoenda uwanjani marefari walikuwepo?
Tuambie wewe.
Huyo huyo anatumika, marefari walikuwepo?
Tuambie wewe. Tuambie wewe.
Nijibu wewe.
Mimi sikuingia ndani ya uwanja.
Walifari walikuwepo hajakuwepo? Makamesa alikuwepo hajakuwepo? Hajakuwepo. Tafsiri sahihi mechi ilikuwepo hakuna. Lakini mechi ya 2021 marefari walikuwepo, Makamesa alikuwepo, Malezimeno alikuwepo. Simba imegairishwa mechi kitafsiri za kimpira, Simba atakuwa apewe pointi 3. Simba alipewa pointi 3? Hakupewa. Haya, kama hakupewa, ulisikia shabiki wa Simba anasema tucheze. Tarehe ikapangwa na dabi ikachezwa kwa sababu mashabiki wa Simba ni wa Tanzania, tumezaliwa Tanzania, tushazoea amani, tunajua kuna vitu kwa vifuate nini? Busara. Hawa mashabiki wa Yanga unaona kina Kidevu, sijui kina nani, Kizinga sijui nani, sio wa Tanzania. Yule Mandevu Mkongo kavuka mpaka.
Apite hapa tumuone basi.
Uchebe yule ni Mkongo ana ndui, atiguzwe ndui ana Kizinga, asije.
Bana Uchebe pita bana watuone.
Meshaonga kaondoka, asije. Nilisema ya mambo.
Apite mgongoni.
Kila mtu anaongea fakti zake. Kama inamuuma atafute media aongee huko. Yule Mchebe Mkongo kavuka mpaka kaja Tanzania, Kizinga Mburundi kavuka mpaka kaja Tanzania, Godi Yanga yule Masai si kabila gani kavuka kaja Tanzania.
Tulikuwa naomba tumuone kidogo Uchebe.
Nisikilize mna. No. Wewe unatumika. Wewe unatumika.
Sawa, tuende bana Mandala.
Basi tulia nisikilize. Kwa hiyo wale wote unaoona sio wa Tanzania, ni wakimbizi washazoea nchi zao vita. Mashabiki wa Yanga asilimia 89.9 sio wa Tanzania, wakimbizi wameshazoea nchi zao vita.
Mandala, dabi ipo hakuna?
Tulia. Tulia kwanza, ngoja.
Dabi ipo hakuna?
Kwa nini nasema amezoea vita? Wewe unajua kwa nini mawaziri wameenda pale? Unajua sababu ni nini?
Hatujui.
Waziri wapi unazungumzia?
Ajenda waziri kwenye kikao pale, waziri wa michezo.
Aenda waziri ndio.
Naibu waziri wa michezo alienda hajaenda? Waziri wa habari alienda hajaenda? Tafsiri yako unajua ni nini?
Hatujui.
Kwa sababu Yanga ina makosa, Simba na makosa. Nisikilize tafsiri, bodi ya ligi na makosa, TFF na makosa. Tunatafuta solution kwa sababu nchi yetu imejaa na amani, tupate solution, dabi ifanye nini? Ichezwe. Si ndio? Kwa sababu nchi yetu imejaa na nini? Na amani. Imeitwa solution ipatikane, dabi ifanye nini? Ichezwe. Wao mashabiki wa Yanga kwa wakimbizi wameenda nje na mabango yao, hatuchezi kwa sababu nchi zao chanzo ya nini? Vita.
Na Engineer Hersi.
Sikiliza, nisikilize, naiomba serikali, naomba na sekta ya uhamiaji, mashabiki wa Yanga wachunguzwe wote kwanza, hawana ndui, hawana namba za NIDA, hawana vitambulisho vya kupiga kura. Hata juzi kwenye kupiga kura hajaenda kujiandikisha kwa sababu sio wa Tanzania.
Geuka na huku akuangalie basi.
Lazima asikie, nchi ijue. Mashabiki wa Yanga wengi ni wakimbizi, wavamizi wamezuia nchi za kwao huko vita, wanataka tuletee sisi vita na mshindwe katika jina la Yesu. Tunaenda kufanyia maombi kwa kuhani Musa. Nchi yetu sasa haijazoea vita hii. Hii nchi ya amani, serikali inataka solution, dabi ichezwe. Taka nisikilize. Taka wasitake, dabi itachezwa. Wakubali wasikubali, dabi itachezwa. Aliyokataa dabi sio uongozi wa Yanga na wala sio Yanga. Wachezaji wa Yanga wanataka dabi ichezwe, viongozi wa Yanga wanataka wachezaji wacheze, ila wakimbizi wa Yanga ndio wataki chaji.
Engineer Hersi alitoa kauli na kusema kwamba msimamo wao ulikuwa ni ule ule na Alex Ngai.
Upi? Wewe ulishawahi kumsikia engineer anasemaje? Usimezeshe maneno engineer. Ulishawahi kumsikia anasema hatucheze? Jibu.
We rafiki yake na engineer tunakujua.
Jibu swali rafiki yake. Nitafutie clip inaonyesha engineer anasema sichezi dabi.
Leo alizungumza.
Kasema hivi engineer, nipo kwa ajili ya maslahi ya wanachama wa Yanga, sio wakimbizi.
Alikuwa anamaanisha nini?
Sio wakimbizi.
Alikuwa anamaanisha nini?
Pale kuna different, two different.
Ongea kauli yake.
Kuna wakimbizi afu kuna wanachama wa Yanga.
Kwenye maslahi
Hawa wanaosema hatuchezi ni wakimbizi. Wana Yanga wenyewe wanataka dabi ichezwe. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya maslahi ya wana Yanga ambao wanataka dabi ichezwe, sio kwa wakimbizi kina Kizinga, sio wakimbizi kina Godi Yanga, sio mkimbizi Mwalimu Yanga, wale watu wakimbizi.
Engineer Hersi ni kama ameungana nao.
No, Engineer kaungana na wanachama wa Yanga wanaojitambua, wanaojua sheria na nchi, haki za nchi yetu.
Kama nani hawa?
Na ndio maana akasema nipo kwa ajili ya maslahi ya wana Yanga. Kwa hiyo dabi itachezwa. Nisikilize, hii kauli shikeni. Dabi itachezwa na wakimbizi watafute sura zao pa kuziweka. Halafu sisi tukienda taifa hatuendi kuimba, hatuchezi, tunaenda taifa kuishangilia timu yetu inacheza Al Masry.
Mandala, kukumbushana sio mbaya, kukumbushana sio mbaya. Kwani kiini hasa cha huu mgogoro mpaka leo waziri mwenye zamana kaamua kuwaita viongozi wa TFF, bodi ya ligi, viongozi wa Simba na Yanga? Kwa kutukumbusha tu sio mbaya na anayetutazama. Kiini hasa cha huu mgogoro ni nini?
Narudia tena, kanuni za mpira zipo zaidi ya 54. Na hizo kanuni za mpira wanaongoza kuzivunja Simba na Yanga. Nakuuliza swali rahisi. Ulishawahi kuiona Yanga au Simba inacheza saa 8? Ulishawahi kuona?
Ndo majibu na
Jibu, no. Acha hapa siasa. Umeuliza maswali na mimi unijibu. Ulishawahi kuiona Simba au Yanga inacheza saa 8?
sawa,
Acha kutumika. Umetaka tuongee fact. Ulishawahi kuona Simba Yanga anacheza saa 8?
sijawahi kuiona.
Kwa nini zisicheze?
Sijui.
Na Mungu, kwa nini zisicheze? Moja ya uvunjifu wa kanuni wanazikanyaga.